Kina Chino, kina Mario, Rayvanny, kwa Vibration tuko pale sisi.
Kabisa. Okay, nakuwaje? This is Drama TV, mimi ni Kevo TZ, Mr. Content does my name. Make sure you subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kupitia channel yako pendwa Drama TV. Au sio bana? Make sure pia unamzingatia mtu ambaye nipo naye hapa, au sio wanamuita Ciaga, Ciaga Star, au sio? Inakuwaje mzee?
Kama kaa sana mwana fresh.
Fresh. Harakati. Na umewaka sana.
Ah, sijawaka mbona, kawaida sana.
Waka sana mzee wangu. Mtoko wa wapi today?
Kawaida sana, sema tu nipo sehemu hapa.
Jua limeshazama mzee.
Ushaona?
Tayari.
Yeah.
Hivi ratiba yako ni ipi?
Ah, leo nipo kwenye maandalizi ya video, supu. Tu design vitu tu ambavyo vitahusika kwenye video.
Fanya kazi.
Aha.
Bana, nyinyi moja kati ya watu ambao mnapenda sana kufanya vitu ambavyo sio vya kuigwa ama sio vya kuiga, ni kwa nini?
Ya, ndio maana majuzi kati hapa niliposti nisema kwamba mwaka huu Vibration tunakuja na vitu ambavyo ni tofauti sana. Vitu vya kitofauti sana. So, yani sisi tunafanya vitu ambavyo itakuwa ni so public.
Kabisa. So public.
Video ambayo inakuja ni video ambayo utalinganisha na kina Chino huko. So hapa yani.
Kabisa. Au sio?
Eh.
Hivi labda nani role model wako ambaye waga ukimwangalia lazima unasema hichi kitu nitakifanya?
Ah, role model mimi sina.
Au
Ila na design ambayo anaweza yani akisikia kazi anasema huyu dogo huyu jamaa inatakiwa a drip hivi.
afanye hivi. Hivyo.
Kwa hiyo tunda mazingira blaza inatakiwa upate hichi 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 fresh.
Kabisa.
Kitu kama hicho.
Vipi kuhusiana na video ya Mustafa mpaka sasa hivi?
Ah, Mustafa tuliachia visualizer tu.
Okay.
Kwa ikiwezekana tuta-upload video, sema hatujakuwa na mpango sana sana.
Kabisa.
Yeah, tupo kwenye mpango wa supu kwanza.
Kweli kabisa.
Tuenjoy na supu mzee wangu.
E bana, hapo nyuma kuna magoma mengi ambayo mlidrop, labda nini ambacho kimeweza kusababisha mvuke Blessing, mvuke Dawa mpaka mje mfanye Supu?
Ah, supu ni ngoma ambayo imetupatia shauku sana kufanya video.
Okay.
Kwa ile ngoma tumefanya Disemba mwaka jana, kwa pale lazimika kufanya Disemba.
Mwaka jana. Kabisa.
Sio ngoma kwa kusema tu upload sijui mwezi wa kwanza, hapana.
Okay.
Itakiwa mwezi huu, mwezi kwa mwezi wa 12 ya funga mwaka, sio funga mwaka.
Hiyo ni fungua mwaka. Hiyo fungua mwaka.
Tuli upload audio funga mwaka.
Kabisa.
Funga mwaka inakuja kuwa video.
Video sasa.
Yeah, kitu kama hicho.
Kabisa. Labda kuhusiana na collaboration, maana kwa sasa hivi hapa tunafikira kwamba labda mwaka huu jinsi umeanza, labda mtapata collab nyingi ama mtafanya collab nyingi sana. Labda hii ratiba yenu ipoje mpaka sasa hivi?
Kolabo tumeshirikishwa nyingi mwaka jana, ila sema hawajaposti nyingi ya.
Ni kweli. Okay, labda useme kwa upande wako bana, kuna issue fulani ambao bana watu wengi wanaizungumzia kuhusiana na wewe na Baba Levo ama Vibration Crew na Baba Levo kwa ujumla. Labda nisiseme, labda kiupande wako unaweza ukatuambia wewe kwa sasa hivi mna uhusiano gani na yeye?
Ah, pale kwa mheshimiwa mbunge Baba Levo kuna kitu kilitokea pale, maana alikuwa anaandaa shule fulani, anatengeneza shule.
Kabisa.
Kwa kwenye shule Vibration tumechangiza hela kadhaa kwa niaba ya kumsupport kuhusu madawati ni kitu kama hicho.
Kabisa. Ni kweli.
Nafikiri watu wengi pale wamebless, wamesupport kitu kama kile.
Kabisa. Nimeona pale wakina Zuchu, wakina Diamond Platnumz.
Kina Chino, kina Mario, Rayvanny, kwa Vibration tuko pale sisi.
Kabisa. Kabisa. Labda kufanya kitu kama hicho hapo, labda ni nyinyi ndo mlijaribu kujiconnect ama wenyewe ndo waliwaomba labda?
Ah, kile kitu tumesupport, maana kitu ambacho alikuwa anasema kwamba msaada, sio hawezi kuweza peke yake.
Kweli.
Ni kitu kikubwa sana kile. Kwa mpaka wakina Chui wakamsaidia pale, kina Brother Diamond.
Kweli.
Kwa hata sisi pia tumejipiga piga japo tupo kijijini Nyarugusu.
Lakini mmevuka mpaka international.
Tumetoa kile kile tu ambacho tuko nacho.
Kabisa. Labda kiupande wenu kuweza kufanya kitu kama hicho, labda mlisi kitaongezea kitu kipi zaidi sana kwenye kazi ya muziki wenu?
Unajua sisi hatukufanya kwenye malengo ya muziki.
Okay.
Tulifanya kwenye blessing, support, maana yule Baba Levo tunakubali sana.
Ni kweli.
Ni mtu ambaye tunampenda sana, wakimbizi Nyarugusu, kwa hiyo tulimsupport maana ni mtu ambaye anafanya kitu kikubwa pale.
Kabisa.
Tukamsupport pia na tulivyomsupport maana ametubless pia hata kwenye kupost. Unajua yule mtu mkubwa sana.
Kweli.
Ametuposti, kuna watu wengi walituona pale. Kuna Diamond ameona.
Mpaka akapost kabisa na wimbo wenyewe Supu pale.
Ameona. Amepost na supu.
Kabisa.
Kwa Diamond, wadogo wapi, wadogo wapi?
Ni kweli kabisa.
Vibration. Anaweza kapelekwa kwenye channel zetu akakuta mangoma nini imejaa.
Kabisa.
Kitu kama hicho. Kwa ametubless pia, ametubless yeye.
Moja kati ya kitu ambacho bwana tunaikubali kwa Vibration ni kuweza kujituma wenyewe na kuweza kufocus wenyewe zaidi sana. Labda kiupande wenu Ndoto ya kwenda international ama ya kwenda kufanya kazi DSM, labda ishawahi kuwakuta, labda mwende hata mkafanya na nyie tu media huko nini?
Sisi hiyo issue bado.
Okay.
Hiyo issue bado. Ila tu itafika level itakuwepo. Maana hivi hapo uga tunaomba sana, uga tunaomba Mungu sana tupate chance kama kufanya collaboration au remix, mfano hii supu afanye Chinwa, afanye Chui pale Rayvanny wa international moja kwa moja.
Kabisa. Okay. Ni kweli.
Afanye nani Blaza S2kizzy tu bless dogo, fanyeni banga hiyo hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni moja kwa moja international.
Hii inakuwa imeenda.
Moja kwa moja yani.
Au sio?
Pingiki.
Hata kiupande wenu sasa, kwa nini hamjawahi kutafuta hata pengo la kuweza kufanya kitu kama hicho, labda mweze kutafuta njia, labda mpenye nini?
Nasikia unajua hizi njia sometime ni kufuatana na kazi ambazo tunazifanya.
Okay.
Yeah. Hizi kazi ambazo tunaziposti, maybe anaweza kasikia kazi ikamkuta huko akasema wadogo wamefanya, aka comment akatag nini dogo wamefanya, kwa hiyo imemfurahisha.
Kabisa. Hivi mshawahi kutry labda muweze kwenda Dar es Salaam labda kuweza kutafuta baadhi hata ya connection kuweza kukutana na msanii tu mmoja tu kwa ajili ya kuwapata wengi?
Hamna bana, bado sana.
Kufanya.
Yeah.
Lakini moja kati ya hatua ambayo inawezekana mkiichukua inaweza ikawapush mbali sana. Wao ni kwa mbali mzee wangu.
Yeah, sema hicho ni kitu ambacho sometimes unajua hata hela mwanangu inakuwa ni ngumu sana, sio unajua.
Kabisa. Bana, kuhusiana na mwaka 2026 hapa nasikia mambo yamekuwa ni mengi sana Nyarugusu. Vipi kuhusiana na nyinyi, mnaandaa kitu gani labda? Maana tunasikia sijui kurudi Kongo, sijui kufanyeje, labda Vibration itakuwaje baada ya kutoka hapa kwanza?
Sisi cha kwanza mimi siwazi vitu sio ya kurudi wapi, mimi sifuatilii sana.
Okay.
Mimi tu Vibration tunafanya muziki na tutazidi kufanya muziki basi. Siwazi vingine tofauti na muziki.
Ni kweli yani. Bana, moja kati ya kitu ambacho bana ningependa kujua labda kiupande wako ni msanii gani ambaye kwenye jezi ambao ukapewa kama zawadi ikiwa imeandikwa tu jina la huyo msanii hauwezi ukavaa, ni msanii gani?
Msanii ambaye anaishi wapi?
Hapa hapo kwetu Nyarugusu, ambaye ukipewa jezi limeandikwa jina la huyo msanii hauwezi ukavaa.
Da, hapa hapa siwezi kuvaa yote ule, siwezi.
Wote ule. Na ni kwa nini sana?
Siwezi. Siwezi maana ni kama vile na brand sasa.
Brand.
Ushaona hicho kitu?
Ni kweli.
Unajua hapa kwetu wana hali tofauti na watu wa town sana.
Kabisa.
Watu wa mbele kwa wako tofauti sana. So hapa hata kitu yani kumtext mtu WhatsApp anaona kama ni jau. Utakuta amechukua namba hiyo, mimi nitakutext baadaye mwanangu, amechukua namba afu ana shida. Afu anategemea tena wewe ndo mtesi ambaye ana shida. Kwa hiyo kitu kama hicho siwezi kufanya mfano nichukue nguo yake, jezi, kuna jina, siwezi mzee wangu.
Brand vibaya sana.
Labda nikute yeye ana jezi ambayo inaandikwa Vibration, mimi naishi nayo moja kwa moja.
Utaishi nayo. Nakubali sana mzee wangu. Bana, moja kati ya vitu ambavyo bana mlivimiss ni kuweza kuwaona Vibration kwenye screen za Drama TV today. Na leo bana tumeweza kumbahatisha Ciaga Star ambaye anamuita Balenciaga Black Genius, mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea kwenye crew nzima ya Vibration Music. Na hapa tulikuwa naye na ameweza kutuambia kuhusiana na issue nzima connection ambayo nilikuwa najiuliza ya Baba Levo na yeye ama na Vibration kwa ujumla imetembeaje, basi majibu yake ndio hayo hapo. Make sure na subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update. Mimi ni Kevo TZ Mr Content, that's my name. Basi tukutane baadaye, ciao.